Pale napo pita pita pale, si unaelewa mwanangu? Mdogo nimemkubali.
Ah, yule cheupe wewe.
Eh.
Da. Sema fresh tu wewe mwanangu.
Asema kuna mtu mwanangu ananizingua mwanangu. Yaani mwanangu anaenda pale anamwambia dogo hivi na hivi, ujue mwanangu naumia mwanangu moyoni mwangu, afu jamaa mwenyewe yani jamaa wastani yani anaona kisa yeye yuko fresh mwanangu yani.
Nani huyo?
Unaelewa lakini yule yule.
Sasa dogo mwenyewe ndo yule.
Eh, yule wakati pale. Eh, yule wakati pale. Unamuelewa?
Namuelewa.
Eh, ndo huyo huyo. Nasema kuna mtu.
Hivi ya maisha mpaka lini? Isingekuwa wazazi wangu kufa, nisingepata tabu kama hizi. Mimi leo kuitwa mwizi, nadhalilika mtaani. Da! Inaniuma sana. Ila Mungu yupo. Da! Mwizi! Mwizi! Huyo! Mwizi!
Kashapotea mwanangu.
Mwanangu mimi na wasiwasi huyu jamaa ndo anatibia vindo vyetu huyo.
Bila shaka hata mwenyewe zile nguo zangu leo weka jana, yeye ndo kachukua.
Sema mwanangu, unajua nini? Huyu jamaa mimi namjua huyu. Huyu jamaa namjua.
Mimi siwezi kumwacha mpaka nimfuate.
Sema mwanangu, Ah, sikia kwanza. Wewe unataka kusikiliza wewe. Au mwanangu
Mimi nimeibiwa.
mwanangu wewe.
Kushakucha hivi. Wewe mama. Wewe. Wewe. Hebu amka, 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 amka. Hebu amka. Hii saa 11 hivi kushakucha saa hizi. Au kuna mshikaji hapo? Jana niliongea naye kuhusu kimishe fulani hivi. Kwa bidi niangalie. Sasa naonyesha si kama amechelewa. Saa 11 hivi. Sasa hapa mimi natoka. Kutoka kwangu hapa sisi sielewi, sina hata hela ya kula leo. Kwa hiyo jitahidi kama utakuwa na chochote, kama una kihela hapo umebakisha jana, fanya mpango hata miogo uchemsha hata uji mke wangu. Maana
Mimi hela mimi natolea wapi? Mimi nitakula nini? Ndani hamna unga, hamna yani ndani pako yani tupo kama
sasa takiwa tufanyaje sasa? Mimi hapa nilipo wewe sielewi, sina hata hela. Napo.
Kwa hiyo mimi nitakula nini?
Utakula hata kwa majirani.
Mimi mtoto wa watu. Kwa kumbe maisha yako magumu, umeniolea nini?
Sasa nitafanyaje? Kwa nikataa kwa sababu sina maisha. Hapa unavyoniona mimi sielewi. Hapa kwenye mission nimeipata jana. Na natakiwa hapa nikaforce ni mwai yule jamaa mwenzetu hapo nikapiga piga mishe kama naweza kupata chochote kitu. Kama nikifanikiwa mimi nitawahi kurudi mapema. Nitakuletea chochote kitu. Maana hapa mimi sielewi.
Ngoja nishindane njia.
Ah, sikiliza. Wewe si nenda hata kwa Mama Juma pale utaenda uji akipika uji utakunywa. Mimi sielewi.
Mimi siendi kula kwa watu, sijazoea.
Sasa tunafanyaje?
Utajua mwenyewe ufanyaje hapo.
Mimi naenda. Wewe utajua utafanya vipi mazingira. Sawa.
Sema unajua saa 11 kumbe na umeenda kweli yani. Subiri mbili hapa.
Sasa unajua nini shoga yangu? Hebu tumtembelee huyu mtu. Mbona ametususa hivi? Yaani hadi nahisi sijui anaumwa au ndio hiyo ndoa. Na huyu mtoto naye
Odi.
wenyewe wenyewe, hodi huku. Hey, shoga, shemeji yupo nini? Mbona umejinyamazisha huko peke yako? Kuna shida gani? Shoga, upatikani.
Karibuni.
Asante shoga, mbona umeadimika?
Mi mbona nipo?
Upo wakati hata simu upigi, tukasema huyu shoga yetu vipi? Kwenye simu upatikani, yani.
Sina salio.
Shemeji kaenda wapi?
Kaenda kuhangaika huko.
Ndugu yangu, lakini umeolewa. Hey, makubwa hata kutembea ndio hiyo ndoa.
Kawaida tu. Siruhusi kutoka.
Ah, vipi ukicheki maisha ya ndoa?
Freshi tu.
Ni mazuri. Shoga, umemwona shoga katulia.
Mbona upo kimya? Naumwa tu. Wa na kifua.
Shoga, hivyo viatu huko ndo vya shemeji.
Karibu.
Na vya kutokea ndo vya kazi.
Kazi.
Hatari.
Kumbe kuja kunidiskasi au?
Shoga yangu, lakini sio kwa kiatu hiki.
Kawaida.
Maana shoga umetisha. Hatari. Hiyo ndoa bora ubadilishe.
Sasa ndo nimempenda tu mwenyewe.
Shoga, kwa hiyo hivi ndo vya harusi? Hivi ndo vya nini?
Vya harusi vipo ndani.
Shoga, kama ndoa ndo hivi. Alafu ndo umejinyamazisha. Hatari.
Nifanye nini? Mimi mwenyewe nimeamua nitulie na mume wangu.
Ubuyu. Shoga, umeona ndoa hayo?
Nimeamua.
Yanatishia.
Kwa mmekuja mnichambe au?
Hatukushabi shoga yetu. Si unajua mambo yetu. Ndoa yale yale hayajabadilika lakini Makubwa.
Haya, niambieni.
Safi shoga. Shoga, sisi tumekutembelea lakini tusikae sana.
Karibu. Mwanda.
Tunaenda huko kwenye harakati harakati, si unajua hivi? Time hizi ndo time za hela. Si unajua mambo yetu.
Fanyeni mwana.
Au siku hizi umesahau mpaka mambo yetu tunayofanya.
Nasahauje?
Shoga, sio ikatoa beseni ile atakafue nguo za shemeji. Atakafue na Yesu. Twende, hatutamweza huyo.
Ngojeni basi niwasindikize.
Shoga, sasa tuambia chakula inauma. Au hujaacha hata hela ya matumizi.
Chakula
Nina 300 hapa, si nikupe.
kawaida tu.
Shoga, kama hauna usione aibu.
Kawaida.
Shika, usione aibu.
Mwonekano wa kusogeza maisha hatuna, ndo maana wanatufananisha.
Kazi inatakiwa ishe, sawa?
Hamna shida.
Kwa tofali panga pale, panga pale.
Ah, poa poa.
Eh.
Wewe babu wewe.
Oh, kama kawaida.
Sawa. Mzee nimemkuta wangu.
Mzee katoka kidogo.
Ni wangu mishe hii wangu mzee niliongea naye jana hapa. Akasema kuna mishe hapo nimekuja kukimbiza kimbiza kidogo.
Kwa sikia sasa, tulia kwanza. Unajua nini? Mwangu umechelewa sana sababu si mlikubaliana asubuhi. Mzee mimi aliniambia ila sasa umechelewa sana ndio maana akachukua mtu mwingine huyo hapo. Unaona jamaa anakimbiza hapo.
Kima wangu unapoona yaani nyumbani sijaacha hata senti 5. Hapo ona familia mwangu nibebe hata hivi nilipata hata shilingi 1000 mwanangu. Hata nakimbiza tu.
Ni hivi, yani mzee akasema akimbize mmoja tu hapo. Hapo sasa ndio kwenye shida. Unaelewa tena? Faza ndo aliposema sasa. Itakuwaje? Kazi ya mtu mmoja hii hapa.
Hamna noma.
Sema mwenyewe umechelewa, asubuhi unakuja saa 4. Saa 4 utafanya kazi gani? Unazingua ni.
Alele.
Kazi nalala, haya kalale na mke wako. Endelee kulala. Watoto, si unamsikia jamaa?
Jamaa.
Kutoka kapangiliwa kabisa asubuhi. Tena kuja saa hizi. Fanya kazi mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Eh, uhakika.
Hapa mwanangu yani good good.
Hapa tucheki na mtu.
Ee Mungu wangu, kwa nini maisha yangu yanakuwa magumu hivi? Nikitafuta kazi sipati. Kwani nimekosea wapi? Ee Mungu wangu, ungenifungua hata kidogo fahamu akili nijue nimekosea wapi. Sababu hakuna budi, hakuna budi mimi niende kwa mganga nikaangalia mambo yangu, kama nimerogwa niweze kujua. Inawezekana nife maskini. Acha niende.
Kuna kijana anakuja, na yupo njia, hayupo mbali sana, hayupo mbali sana, hayupo mbali sana. Kumbuka, kifungo katika hiki kifungo. Hakikisha anatoa kafara uweze kutoka katika hiki kifungo. Ni maana tumeelewana. Siwezi kukaa sana. Sawa.
Koma ngende oye kwachaga ngende oye koma ngende oye kwachaga ngende oye koma ngende oye kwachaga ngende oye koma ngende oye pukutu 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 koma ngende oye kwachaga ngende oye koma ngende oye kwachaga ngende pukutu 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 koma ngende oye ngende oye koma ngende oye kwachaga ngende oye kwachaga ngwende oye mtwala ngwende oye koma ngende oye.
Ready. Fight.
Wakulu, naomba kwanza niende Kilingeni. Kuna mtu anakuja, matatizo yake ni makubwa sana. Na hata kama hao watu wanaofanyia hivyo, yaani Mungu mwenyewe anawaona. Wakulu, naomba niende. Timu wako mti kunambala. Karibu sana kijana.
Tawile mganga.
Karibu sana.
Tawile.
Shafika sehemu salama. Siogope. Wakulu. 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 Kijana Kaja. Shanieleza matatizo yake. Kasema kwamba yeye anataka utajiri. Sawa sawa wakulu.
Ni lazima afuate masharti ili kufanikiwa. Atoe kafara ya binadamu ili aweze kufanikiwa utajiri. Akipuuza naye atapoteza maisha. Hapa ndo kwa mganga kifagio. Ukileta masiara umepotea. Tukifanikiwa katika hili jambo, na sisi tunajikomboa katika hiki kifungo. Naomba tufanikiwe zaidi. Tushachoka kukaa katika hiki kifungo.
Komangende oye, kwachagangende oye, komangende oye, kwachagangende oye, komangende oye. Wakulu! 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 Mkulu mimi sikutanga. Mkulu ni mkulu, mdodo ni mdodo. Mkulu nakunga kafara. Sikuletera wantu. Komao kunga. Wakusiga waleke wawili. Naomba unuseme kifungo kinonikie.
Oya tunatimba msituni na tunatoka na dawa, sawa?
Oya.
Naomba ni mchangamke wanangu, yani changamkeni. Mimi naambia kitu. Kwa ina maana yani tukipata hiyo dawa, oya tushatoboa. Mimi naambia. Mimi nimeteseka sana pale Kiomboi.
Kundi lina wakubwa ujue, sawa? Ili kundi lina wakubwa. Umeelewa? Kwa wale wakubwa wale kwenye ule mgao sasa.
Sema mimi sikuelewi kichaa, mimi sikuelewi kabisa yani.
Oya si wa oya twendeni jamani, jamaa mnamwamini vipi hapo? Mbona mnatapozizo? Twendeni.
Ya maana au unatuzingua zingua? Tuona mimi kama msituni kuna maji.
Hapo katikati hapo kaitiwa mwizi huyu jamaa huyo.
Sema nini?
Sasa leo anaingia hapa eti kuna mchongo, umeona? Sisi tunaenda ila sasa uhakika wanangu.
Nisikilize. Huyu jamaa ujue mimi simuelewi. Kama juzi kati kaitiwa mwizi afu eti ndo ana mchongo wa hela. Si wenyewe tumekaa maskani hata maisha hayaeleweki nini? Anatuambia ana mchongo wa hela. Wewe mchongo wa hela kwa unapatikana maskani.
Sio poa, ni hela yenyewe kubwa.
Ni wewe una uhakika, dili alokupa.
Uhakika jamaa asema upo, ila sasa mimi si msomi huyu jamaa.
Oa, dogo, wewe unamuelewa?
Oya blaza. Wewe unamuelewaje chizi kama yule afu unakuja tupa mimi sisi michongo?
Sasa sikilizeni.
Jamani,
kae chini tumwambie jamaa kama ni kweli.
Jamani nisikilizeni jamani. Jamani hata kama mimi naniona maisha yangu magumu navaa nguo chafu kama hizi. Jamani msinichukulie hivyo. Mimi sio kwamba ni chizi. Mimi ni kitu kabisa uhalisia, nimeongea na bosi kwamba mzigo tukupata. Yaani hakuna shida. Kwa hiyo ina maana nyie twendeni, nyinyi msijali, msinione mimi ni chizi
mwanangu, asikiliza janja. Uhakika upo kweli?
Uhakika upo.
Tunaacha kazi zetu
ujue. Sikiliza, uhakika upo.
Uhakika upo.
Sio twaenda huko mizinguzi kibao, mimi sitakuelewa ujue. Unaona, nisikilize sasa. Kwa poa, kakwambia shilingi ngapi wewe bosi?
Kaniambia milioni 10. Tukipeleka hiyo chupa yenye hiyo dawa tunapata milioni 10.
Oh, acha masia, nisikilize. Kama kitu ina mali kweli hela zipo.
Hela kubwa mwanangu hiyo. Oya.
Nisikilize, hata hela tumpelekei. Sio kumpelekea bosi kama hiyo, yani kwenda kuchukua mazingira. Kama ni hela kweli inauzika, sio wenyewe tunapigana pasu, sio wenyewe tunagawana.
Nini jamani? Mbona sasa mnachoka maana mnalaumu mimi chizi? Mimi
Sasa naona
Sisi tunataka
sinione chizi wanangu.
hatufiki.
uhakika basi, wenyewe vichwa vyetu vibovu.
Uhakika lazima uwepo.
Sawa.
Hatufiki mpaka sasa hivi. Wapi maelekezo? Tugie maelekezo.
Oya. Oya.
Nyie twendeni, mimi kanambia tumeshafika hapo, tukishuka ili bonde tayari.
Tushafika. Hapo twende basi.
Oya twende mwanangu. Oya, mwaminini janja huyo hapa mwanangu, akileta mazinguzi ni achieni huyo.
Tugie maelekezo yanayoeleweka.
Wewe si
Oa
Oya naruka
tumemwamini.
huyu ndo jamaa yake.
naye huyo.
Huyu anapajua vipi? Unamweka mbele. Watu kuelewa ndo atakuwa kila sehemu tuelekewe direction ya kuelekea. Wewe vipi babu?
Jamani, mimi nishachoka.
Oa mzee Anondo, mimi tangia mwanzo nishakwambia kule mambo ya kuja na wanawake sio kweli.
Oa, mnamuelewa? Hapo madili mengine ya kiume haya hapa, msibebe wasichana wanangu.
Tushaona sasa. Wewe tunaanza kukaribia mtu ana
Vipi?
Mwanangu ndo kafeli huyu nani wako mwanangu mpaka unakuja naye huyu.
Naona
Sasa mwanangu wewe mbona madili kama unakuja na mdogo wako wa kike mwanangu.
wewe nakuaje sasa kachoka huyo hapa. Oa oa sikia, ushafika huku kaza, umesikia?
sema nini? Mwanetu unazingua kweli maisha. Sema nini? Poa tu. Oa sikiliza sister.
Wewe ushafika huku kaza, sawa?
Tupumzikeni au sio? Safari si bado ipo. Tuendelea, Mungu atatujalia tu tutafika hiyo sehemu. Sema mwanangu uwe na uhakika masuala
Oa, madili ya kiume haya,
Mwanangu anayumba sana huyu.
wewe unazingua.
sababu
Mwanangu anazingua sana huyu.
Mimi ndo sikuelewi ujue mpaka sasa hivi. Misha tatimia kweli ndo kama hivi tunapumzika baada ya kuendelea na safari. Vipi tena? Poa. Mzee Nondo.
Oya.
Oa njoo kuelekeze mwanangu. Sema nini?
Hamna shida mwanangu.
Hawa anazingua, njoo kuelekeze.
Chau wangu anayumba sana.
Sana mama.
oa, mdogo wangu. Oa, milioni 10 watu wawili mnagawana shilingi ngapi ngapi?
Milioni 5 5.
Milioni 5 5. Sasa sikia. Wapo janja sana mdogo mdogo, umesikia? Tukifika maeneo, sawa? Maeneo ya mali, si unajua?
Eh.
Wapo watakiwa utembee na mimi, sawa?
Sawa.
Ewe mdogo wangu. Kwa hiyo sikia sasa. Nikwambie kitu. Tukifika pale, wapo natakiwa utembee na mimi. Mimi ndo nitakaye kuelekeza kila kitu, sawa? Afu hii siri usije kaambia mtu yoyote, sawa? Mimi na wewe.
Mimi siambii mtu.
Unanielewa? Mimi na wewe. Fika pale. Yule jamaa wale tunamgeuka. Mimi sehemu ya mali najua, sawa? Tukifika pale mimi nitakuelekeza ukachukue mali. Usikie?
Sawa.
Ukachukue nini? Ukachukue mali. Alafu sasa wewe hapo utakuja utanikabidhi mimi. Utakaponikabidhi mimi, mimi hapa tunaondoka na wewe, tunaacha pale pale msituni. Usikia janja?
Eh.
Kuwa mjanja. Usikia?
Sema nini?
Mwanangu.
Mke akipiga hesabu hakuna anakubali mali, kila mtu agawane.
Hamna mwanangu, mali ya kwetu tushafanikiwa hiyo mwanangu.
Unajua kwa nini ndo maana? Wale nikiangalia kila mtu, sio kila mtu amekaa kikundi chao. Wanapiga hesabu nikipata hii mali ni hawa si wapi. Sasa kwa hiyo na yeye mwanangu usifeli. Unajua tumetoka mjini juzi, afu dakika za mwisho mtu anafeli.
Shida mwanangu.
Sema nini? Haina noma, tutafanikiwa.
Au sio mwanangu, au sio mwanangu.
Tumuombe Mungu, tumtangulize Mungu mwanangu.
Inshallah hamna shida.
Tumtangulize Mungu.
Hamna shida mwanangu, amini kabisa hilo.
Ila kuwa mwaminifu, usije kaa nimekupa bingo na dakika za mwisho nangeuka.
Hamna mwanangu, amini mwanangu, siwezi kukugeuka mwanangu.
Oh, usije kangeuka mwanangu.
Hamna shida mwanangu.
Sema nini? Haina noma, dua tu.
Hamna shida mwanangu.
Poa, sikiza mimi ngoja nipumzike alafu tunajua tufanya. Sio watu wamekaa wote wale. Sema nini?
Mwanangu.
Poa poa.
Poa mwanangu.
Kaka, kaka. Kuna nini?
Nondo! Nondo! Oya, kuna nini mwanangu? Oya, kuna nini?
Poa, vipi tena?
Nondo.
Oya.
Oa, nini kwani?
Nimeota.
Umeota nini mwanangu?
Nimeota.
Umeota nini?
Poa.
Nimeota Nondo umekata kichwa.
Poa, sikiliza, sikiliza.
Mwanangu vipi huyu mwanangu kichaa kweli huyu ujue.
Jamani, haki ya Mungu mimi nimeota jamani.
Wewe mkichwa wewe kichaa wangu kichaa huyu.
Nimeota jamani, nimeota Nondo kakatwa kichwa.
Nisikilize, nisikilize. Oa Msanondo.
Oya.
Sema wanazingua.
Oya, na wengine masnicha hapa tunaona.
Oa huyu mwanao ujue, mwanao huyu.
Jamani, nieleweni jamani.
Hapa kuna kitu.
Nieleweni jamani.
Hapo anakusikiliza, niambie.
Kichaa huyu jamaa.
Nimeota Nondo kakatwa kichwa.
Na kwa ni aibu, acha masia. Yaani tupo kwenye maswala tena issue ujue msituni huku mwenetu.
Oh jamaa mwanangu huyu.
Huku msituni aibu, acha kushtuana. Shida nini blaza?
Oya mwanangu, wataka watu waone kwamba mimi nimekuja na chizi huku.
Wewe mwelekeze kicha wangu mwanangu,
Oya mwanangu shao. Mimi
Sema
mwelekeze kicha
nakuelekeza kweli mwanangu, Nondo kakatwa kichwa
anazingua bwana.
Hayupo huyu mwanangu.
mwanangu. Nimeota kweli wanangu.
Anazingua bwana.
Nini mwanangu wewe?
Nondo kakatwa kichwa.
Sawa, mimi nilikwambia mwanangu anazingua huyu dogo bwana, jauli hilo.
Baridi basi sikia. Fanye hiyo ni ndoto sawa. Naota kitu kama hicho. Hiyo ni ndoto mwanangu. Baridi.
Hizo zeshen kibao mwenetu.
Oya, poa kausheni.
Mimi najua tumekuja mtu mwenye akili zake, kumbe unatoa maswala ajabu. Yaani Msanondo kakatwa kichwa na nani sasa wakati Msanondo huyu hapa huyu?
Oya wanangu, tufanye mission.
Alafu kama una mawazo ya njaa, kama una njaa useme.
Dogo wangu.
Unajua umetoka kule hujakula.
Nisikilize mimi.
Ndoto tu wanangu.
Mimi nimeota Nondo kakatwa kichwa.
Nini muongo wewe bwana? Muongo wewe, njaa tu, wewe njaa ndio inakusumbua. Kama hujakula sema mwanangu. Sisi tumetoka kule tumejiandaa, tunajua tunaenda kupiga mishe. Mishe ndo kama hivyo, unakuja msituni kama hivyo unaanza kumasoa, sijui nimeota, sijui Msanondo kakata kichwa, sijui nini.
Nondo si yule pale.
Wewe utamuelewa wakati nini hapo?
Nondo mbona mzima yule pale mwanangu.
Acha habari zako hizo. Au ndo kichaa kisha kuanzia wizi kule ushawaza nini? Wataka uanze kuiba. Tuelekeze basi, kama tumebisha imeshindikana tuambie bwana, kitu kimefeli.
Wangu ana akili sana yule.
Tujue sisi tunaenda wapi bwana. Kama vipi turudi? Kwa vipi? Kama vipi turudi? Kama ueleweki turudi. Mimi shona unaanza kuletea maswala ya ajabu kumsituni huku.
Poa mwanangu, imeisha.
Naona msitu wangu umeingiliwa, ila sasa nahakikisha lazima niwaue mmoja mmoja mmoja, yani mpaka afe.
Oya. Wasikilizeni wanangu, oya. Mwanangu mbona hatufiki babu, nini shida?
Oya. Sasa hapa ndo tumefika. Hapa tumefika
Tumefika ndo sikiliza, ndo hapa ndo tumefika ndo hapa au?
Hapa tumefika ndo hapa au?
sio hapa. Ina maana msitu ndo huu hapa.
Tugie maelekezo, tuelewe.
Nimeambiwa maelekezo, kuna msitu mkubwa. Ndo huu mti mkubwa nimeambiwa ni hapa kulia kwangu.
Msitu wenyewe ndo huu. Oa, hivyo kama naona mazingira ndo au sio ule brother, hebu njoo angalie.
Hebu angalia huko mwanangu.
Mitando.
Mitando una uhakika?
Maana nimeambiwa kushoto, kulia, kushoto, kulia. Kulia ni si ndio huko?
Ah, si ndo hapo? Mimi natangulia hizo.
Ndio.
Wewe.
Atuambie kuna masharti.
Masharti hapo wewe.
Ndo tatizo. Mimi tangu kule mimi nilijua.
Natangulia mimi.
Kama kuna masharti mnatuambia mapema. Haya, kama tumeharibu masharti.
Natangulia sasa mimi.
Hatujaharibu lakini.
Au vipi jamani?
Oya tulia.
Jamani, jamani, hebu tulieni jamani.
Sikiliza. Wewe blaza, kuna masharti.
Tulieni kwanza. Kwa nini hii mission ni ya kwangu lakini nyinyi mnaanza masuala ambayo sio kuelewa?
Mission ya kwetu wote.
Mti ndo ule pale.
Unapotupa kazi, mission ya kwetu sote. Kwa hiyo tuge maelekezo, huyu msitu una masharti au tumeingia ingia tu?
Sikia, huu msitu na masharti, sawa?
Babu, mbona mnanichanganya tena?
Mti ndo ule pale au vipi?
Hebu tulieni basi. Mimi ndio nitaongoza njia.
Haya, tunatulia, tuelekeze basi,
Tuelekeze.
Njia si ndio
tuelekeze.
Wewe ueleweki ujue tangia mwanzo kule mimi
inaelekeza. Sasa kwa nini inakuwaje?
Vipi?
nakuona ujue ueleweki blaza.
Hey, nyinyi mshatoboa, mna tatizo gani?
Watoto mtauana.
Utajiri tayari tushapata hapa sasa hivi mali tushapata, msitu
Ah, twende basi, twende.
Twende mwanangu.
ndio hapa.
Oa mimi sele, oa jaribu masharti blaza, sije kama
Oya, jamaa mwanangu. Oya jamaa.
oa.
Tulia.
Mimi tangia mwanzo mimi sielewi. Hata sikiliza, isi anakuambia tushafika, tutashaona sehemu yenye mali, akwambia kuna masharti. Ah, mimi kugeuka mwenzenu mimi. Hakuachana.
Oa, kazeni basi kama watoto wa kiume, tushapata utajiri.
Twendeni jamani.
We Musi we! Musi!
Surprise!
Hapa nimefikaje? Wenzangu wako wapi? Wasida! Sida! Nisamehe! Mama jini! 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 Nisamehe! Nisamehe! Nisamehe!
Subiri, subiri.
Vipi wewe? Wewe vipi?
Nini shida? Nini shida?
Nini?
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 Nini? Subiri. Kuna nini?
Dogo mtu vipi wewe, mbona na wewe?
Subiri, subiri. Tuliza mkali, tuliza mkali. Nini shida?
Nini?
Kuna nini?
Huko vipi?
Kuna nini? Sikiliza, subiri.
Hebu tuliza kwanza kichwa, hebu tuambie.
Wewe, ndio maana nakwambia kuja na mdogo wako huku porini ndio matatizo yenyewe.
Oya, msikiliza sasa mdogo wangu wewe vipi mbona habari hizo mwanangu na wewe kati msituni huko wewe?
Sasa ndio unachenjia. Yaani masuala ya kurekebishana unachenjia, sikiliza basi tulia.
Wewe vipi mwanangu? Sio kuchenchia na kwambia ukweli mwanangu, nazingua tangia mara ya kwanza mwanangu, mimi nimenyamaza tu.
Poa yaishe. Ah, poa nimekupa.
Si mambo ya kuongea tu hapo mwanangu.
Basi poa, nishaelewa.
Vipi mwanangu?
Ah, poa. Subiri sasa mtu aelekeze nabii.
Vipi?
Uko Musi.
Ni amefanya nini?
Musi nini?
Amefanya nini?
Musi kafanyeje?
Hata sijui jamani.
Wewe unamuelewa, ndio maana nakwambia kuja na wadogo zako kupolini ndio maswala mimi sitotaka kuelewa.
Nisikilize. Wewe mwanangu unafeli mwanangu. Mtu kama kaja anaelezea kama hivyo na unamsikiliza msituni huku.
Ah, poa mimi sikiliza hapo.
Naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe kaka. Mzimu jamani, mzimu, mzimu, mzimu. Naomba nisamehe, naomba nisamehe kabisa, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Chini miguu yako, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Oya, huyu jamaa ndo katuuza.
Huyu hapa, huyu jamaa huyu hapa.
Oya, wenzetu wako wapi kwanza mpaka sasa hivi?
Oa, sikiliza. Sikiliza. Mimi sielewi. Pale tumekutana sister yako dakika za mwisho. Kama vile tukaona sijui shetani ile, sijui ilimzuka, sijui zombi. Wewe umetuleta maeneo gani mwenetu hatuelewi huku? Maeneo gani?
Promise brother.
Ah, kama umeamua kutuma kafaa tuambie.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Toba, Musi, wako wapi?
Hatuwaoni wote.
Mimi sijui jamani.
Wewe unajua walipo.
Wewe unajua alipo blaza, ndo umetuleta
Wewe
Unajua walipo.
huko msituni ujue blaza.
siri ya huu msitu wewe unaijua.
Wewe unaijua, wewe ndio ulotuleta na
Wewe unaijua siri.
Jamani mimi sijui jamani.
umetuambia kumbe kuna mali.
Sasa jamani
Shida iko wapi brother?
Hujui nini sasa?
nisikilizeni jamani.
Mimi sikuelewi, mimi sikuelewi.
Mimi sijui.
Hebu tumsikilize, ongea, unataka kuongea nini?
Mimi sikuelewi.
Naye ongea, unataka kuongea
Jamani
Haya, tuambie sasa.
nini?
mimi sielewi jamani wenzangu.
Ah ah, nisikie.
Uelewi nini?
Haya, unasemaje sasa?
Mimi mwenyewe sielewi nashangaa
Ongea.
Ah, wako wapi? Tuambie wako wapi?
anazingua jamani.
Sikiliza sasa.
Hebu jamani,
Haya, ongea, ongea.
Ongea.
jamani mimi nataka mimi hapa kwanza cha kwanza kabisa nataka nirudi nyumbani kwa usalama.
Wewe unasemaje?
Mimi mwenyewe hii kazi nimepewa, yani nimepewa na mtu.
Oa, mwenetu anazingua huyo hapo juu huyo hapo.
Umesikia? Sikia, sikia, mimi simuelewi kabisa.
Oya mwanangu, oya.
Wewe tuelekeze.
Oya wanangu, sasa mambo gani hayo?
Oya. Oya.
Mambo gani wanangu kuja kuumizana?
Tuambie wenzetu wako wapi?
Ah, so wako wapi?
Tuambie wenzetu wako wapi wanangu?
Mimi sijui jamani.
Hujui?
Oa, sasa sikilizeni, sikilizeni.
Oya.
Oa, hao wengine kama wamepotea si hatujali.
Sikuelewi.
Ila sasa sisi tunataka hela, sawa?
Ah, mimi najikataa.
Sisi tunataka nini?
Nisikilize. Mimi mali basi.
Hela.
Mali mimi basi.
Au sio?
Mimi mali basi.
Oa, akajitoa huyo hapo.
Oya, oya mwanangu,
Mimi mali
Oa, mimi
unajitoa.
basi. Mimi
nataka hela, mimi nataka
Oya, mimi
mali basi.
hela.
nataka hela.
Mimi mali
Kufa
Oya, mimi
basi.
mtu mimi sijali, ila mimi
nimetumwa hela.
Blaza,
nataka hela. Huyu
Mimi nataka
blaza.
jamaa hata tukimtoa kafara baridi.
Ah, mimi nisikilize, nisikilize.
huyu tunamtoa kafara tu.
Mimi mali Msanondo.
Jamani nisaidieni jamani.
Wewe sikiliza mwanangu. Oa, wewe mwanangu sana, ila sasa leo mimi nakukataa.
Nisikilize Msanondo. Wewe mwanangu.
Nasikia mimi nakukataa?
Nisikilize.
Nakukataa mwanangu. Mimi nataka
Jamani nisikilizeni.
Mimi sitaki
nini?
Maana
Mali.
kusikiliza habari zenu.
Ah, sikiliza.
nishafika sehemu yenyewe ni hapo tu, tayari tushafika.
Wapi mwanangu, muda wote unatuzungusha tu mwanangu, unatuambia hapo tu wapi?
Oya, oya, oya Meki. Meki rudi mwanangu.
Sikiliza.
Oya.
Wewe sikiliza.
Sana mwenyewe mnanikataa.
Oa, sikia, sikia sasa.
Yaani mwanangu oya.
Mwache. Twende hiyo dawa sio sawa, sisi tunataka hela. Oa, maisha bila hela mwangu ndo.
Huyu dogo anachonga sana, ndio maana mimi kwenye msafari kwa sitaki aje.
Sikiliza, oa wewe, oa usipime.
Anachonga sana huyu dogo huyu, anachonga sana.
Acha aende.
Twendeni nikaoneshe mali iko mbali.
Sela wangu ila.
Hizi mali basi tena. Bora rudi tu nyumbani. Sitaki tena hizi mali.
Nashukuru sana kijana, umejiepusha na hizi adhabu. Ungeendelea kwenye msitu kumaliza, nakupa bonus. Nenda kwenu, nenda kwenu.
Mwanangu.
Eh?
Sehemu yenyewe ndio hii hapa.
Ndio hii hapa.
Mti wenyewe ndio huo hapo unaelekezwa. Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya. Oh yes! My billionaire!
Mzigo huu hapa mwanangu. Mzigo huu hapa mwanangu.
My billionaire!
Oya, sikiliza kwanza, sikiliza mwanangu.
Ah.
Chupa vipi sasa, mbona imefunguliwa hii? Eh? Mbona chupa imefunguliwa? Au ndio ulivyopewa masharti kwamba utaikuta imefunguliwa?
Mimi niambiwa chupa imefungwa. Sasa kwa nini ipo hivi?
Hii imefunguliwa mwanangu, afu hakuna kitu humu unajua. Eh? Humu mwanangu hakuna kitu kabisa. Tunafanyaje sasa hapa?
Yaani kinachoniuma mimi, yani marafiki zangu nimewapoteza. Marafiki zangu nimewapoteza, wanangu nimewapoteza.
Acha marafiki zako.
Dakika za mwisho nakuja issue miayusho.
Yaani wewe mwenyewe mimi umeshanicholesha hapo unajua umeniambia kwamba tunakuja kuchukua dawa hapa tukapate pesa nini utajiri. Ndio hivi sasa mali tunaikuta afu ndani hakuna kitu. Au umeshakuja kubeba nini mwanangu?
Mwanangu mimi sijabeba mwanangu. Yaani mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, sijui mali niambiwa hiyo chupa naikuta imefunikwa. Dakika za mwisho chupa
Ah, acha uongo mwanangu, wewe umekuja kubeba hiyo dawa mwanangu.
sijabeba mwanangu.
Fanya sasa tuna akili au sio mwanangu? Eh?